Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesema hadi leo asubuhi tarehe 31 Agosti 2022 kiwango cha watu waliohesabiwa nchi nzima kimefikia asilimia 99.93 na umebakiza kiwango cha asilimia 0.07 ya kaya zote nchi nzima. Dr. Chuwa ameongeza ya kwamba asilimia 0.07 iliyobaki wataendelea kuhesabu hadi tarehe 5 Septemba 2022 ambapo simu zilizotolewa zitatumika kuwafikia ambao hawajahesabiwa kwa kuwa utaratibu maalum ulishaandaliwa kwa namna ya kuzifikia kaya hizo. Mimi ni Bakari Chijumba, mchanganya sauti na video ni Edwin Kamugisha.
Hadi leo asubuhi tarehe 31 Agosti 2022, kiwango cha kaya zilizokwisha kuhesabiwa nchi nzima kimefikia asilimia 99.93. Tumebakiza kiwango cha asilimia 0.07 ya kaya zote nchi nzima. Asilimia 0.07 iliyobaki tutaendelea kuhesabu hadi tarehe 5 Septemba 2022, ambapo simu zilizotolewa zitatumika kuwafikia ambao hawajahesabiwa, kwa kuwa utaratibu maalum ulishaandaliwa na namna ya kuzifikia kaya hizo kupitia viongozi wa mitaa na vitongoji kwa maeneo ya vijijini. Na hili alilizungumzia vizuri sana kamisa wetu wa sensa Mheshimiwa Anna Makinda. Kwa upande wa sensa ya majengo ambayo ilianza jana tarehe 30 Agosti 2022 na itaendelea mpaka tarehe 1 Septemba 2022. Sasa tumeshafikia wapi? Hadi leo asubuhi tarehe 31 Agosti 2022, jumla ya majengo yaliyokwisha hesabiwa nchi nzima ni majengo 6,351,927, ambapo taarifa za umiliki wa majengo, mahali majengo yalipo na taarifa nyingine zilizoainishwa katika dodoso la majengo zimekusanywa. Kwa makadirio ya operesheni ya anwani za makazi, tunategemea kuhesabu majengo yapatayo milioni 12.7 kwa nchi nzima. Ina maana mnaona kwamba kwa kazi iliyoanza jana tarehe 30 hadi leo tarehe 31 tumesha hesabu majengo karibu asilimia 50. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, serikali kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru mwaka 1961 imekuwa inafanya sensa ya watu na makazi, tunasema traditional census. Lakini kwa mara ya kwanza sensa ya mwaka 2022 ndani ya serikali ya awamu ya sita imeunganisha sensa ya watu na makazi pamoja na sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi katika mfumo wake wa utekelezaji. Ubunifu huu kwetu sisi serikali umeongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za serikali, ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za kufanya sensa zote tatu za kitaifa kwa mara moja na kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa ndugu waandishi wa habari, naomba tena na tena nizungumzie tofauti ya sensa ya watu na makazi na sensa ya majengo ambayo inaendelea nchi nzima. Ndugu wanahabari, sensa ya watu na makazi hapa nchini hufanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 na sensa nyingine tano ambazo zilikwisha kufanyika hapa nchini zimeendelea kutumia sheria hii. Sensa ya watu na makazi ni hitajio la Umoja wa Mataifa, sio hitajio la nchi peke yake, ni hitajio la Umoja wa Mataifa kwa kuwa matokeo yake yanatumika ndani ya nchi na nje ya nchi, yanatumika kitaifa na kimataifa, kulinganisha nchi ya Tanzania na nchi nyingine duniani katika viashiria vyote ambavyo vinakusanywa katika sensa ya watu na makazi na kwa kipindi cha miaka 10. Sasa kwa miongozo hii ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa sasa, Katika mzunguko wa miaka ya 2020 ambao ulianzia tangu mwaka 2015 na utakwenda hadi 2024, unasema hivi: The 2020 United Nations Round of Population and Housing Census. Sensa ya watu na makazi ambayo tunaifanya mwaka huu 2022, taarifa zake zimekusanywa na zitaendelea kukusanywa katika ngazi ya kaya na zinahusu maisha ya watu. Sensa ya watu na makazi ambayo tunaita ni traditional census, ambayo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, inahusu ngazi ya kaya pamoja na maisha ya watu. Sote ni mashahidi, tumeona makarani wa sensa walivyopita katika kaya zetu na taarifa ambazo zimekuwa zinakusanywa katika sensa ya watu na makazi, ambayo napenda nirudie tena, hufanyika kila baada ya miaka 10, ni pamoja na taarifa zinazohusu umri wetu, jinsia zetu, uraia wetu, hali za ndoa zetu, kama tumeolewa, tumeachana, tumefiwa na kadhalika. Elimu zetu, shughuli ambazo wanakaya wanajishughulisha nazo kupata kipato chao cha halali, hali ya uzazi kwa kina mama wenye stahiki ya kuzaa, vifo vitokanavyo na uzazi. Na kwa upande wa makazi, kinachokusanywa ni pamoja na maji safi na salama ya kunywa katika kaya zetu tunazoishi, upatikanaji wa umeme tunaotumia katika kaya zetu, katika makazi yetu tunayoishi, umiliki wa vifaa mbalimbali ambao kaya zetu zinamiliki, wanakaya wanamiliki, utupaji wa taka ngumu kwa kuangalia swala zima la mazingira ya makazi yale, utupaji wa taka za kielektroniki na maswali mengine mengi yaliyoainishwa katika dodoso la sensa ya watu na makazi ambalo lina maswali 100. Ndugu wanahabari, niingie sasa sensa ya majengo. Kama nilivyosema, huu ni ubunifu kweli mkubwa sana ndani ya serikali ya awamu ya sita. Tujue kwamba zimekuwepo serikali za awamu nyingi zilizopita, lakini kwa busara kubwa sana ya serikali ya awamu ya sita, sensa ya majengo inayoendelea nchi nzima sasa hivi kuhesabu majengo yake. Dodoso lile lina maswali 27 na taarifa zinazokusanywa zinahusu aina na sifa za majengo, majengo yote, idadi ya majengo na nyumba zilizopo, hali ya ujenzi uliotumika katika jengo lile, ukaazi na sababu ya jengo kutotumika, kama jengo halitumiki sababu yake ni nini, ubora wa jengo, umiliki na jina la mmiliki wa jengo, matumizi ya jengo, upimaji na uwepo wa nyaraka za kisheria za mmiliki wa hilo jengo. Hali kadhalika taarifa kuhusu vifaa vya ujenzi vilivyotumika kusakafia jengo zima, kuta zile zimejengwa na nini na kuezeka na nini na kadhalika. Lengo la taarifa hizi ambazo nilizosema kwamba hazijawahi kukusanywa katika nchi hii kwa nchi nzima tangu tulipopata uhuru mwaka 61, lengo ni kwenda kuboresha sera zetu za nyumba, tuweze kupata kujua kwamba Tanzania yetu hii ubora wa nyumba zetu uko wa namna gani, biashara zinazofanyika katika nyumba, wamiliki wa nyumba zetu ni watu wa namna gani, na mambo mengine mengi ambayo kama mtapata ufafanuzi, yuko mtu kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi hapa ataeleza vizuri. Sasa naomba basi nizungumzie kidogo sana kuhusu bajeti ya sensa ambayo tunaitumia. Bajeti ya sensa ya watu na makazi ambayo tumekwisha kumaliza siku 7, leo tuna siku ya 8, leo tunakwenda sijui. Alafu sensa ya majengo inayoendelea nchi nzima. Nilishalizungumza hili na napenda tena nirudie tu. Cha kwanza niseme kwamba Bajeti iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022/23 ni kiasi cha shilingi bilioni 400. Nishalizungumza hili. Ni kiasi cha shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6,265 au dola za Kimarekani dola 2 na senti 7 kwa mtu mmoja. Huu ni kwa wastani wa watu milioni 64 ambao tunaleka kwenda kuwahesabu. Si nirudie hapo. Bajeti iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka wa fedha 2022/23 ni kiasi cha shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6,265 kwa kila mtu au dola za Kimarekani dola 2 na senti 7 kwa kila mtu, kwa lengo la kuhesabu watu milioni 64, kwa lengo la kuhesabu kaya milioni 13 laki tano mpaka milioni 14. Hii ndio bajeti iliyopitishwa na Bunge. Bajeti inayotembea tembea kwenye mtandao ya bilioni 600 zile ni bajeti za kwenye karatasi. Tathmini iliyofanywa na Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, naomba niseme tu, tathmini iliyofanywa na Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, yani the United Nations Economic Commission for Africa, ilionyesha kuwa kwa nchi za Afrika katika mzunguko wa kufanya sensa katika miaka 2020 ambayo ni kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2025 ni kati ya dola za Kimarekani 2.0 hadi dola za Kimarekani dola 5 kwa mtu mmoja katika bara la Afrika. Sasa niende hapa nchi yetu ya jirani ya Kenya. Kwa nchi ya Kenya ambao ilifanya sensa yake mwaka 2019, gharama iliyotumika kwa mtu mmoja ilikuwa sawa na shilingi 8,150 au sawa na dola za Kimarekani dola 3 na senti 52. Ndugu wanahabari, napenda pia kutoa taarifa pia kuwa mkataba wa ajira za muda kwa ajili ya kazi za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 baina ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na makarani au wasimamizi wa sensa ambao ulianza tarehe 21 Agosti 2022 na utaishia tarehe 1 Septemba 2022 haujabadilika, uko pale pale. Wanamaliza kazi yao tarehe 1 Septemba 2022. Kwa hiyo ile asilimia 0.07 ya kaya ambazo hazijahesabiwa, hii ni utaratibu ambao tumeuweka wa kupiga simu, kupitia serikali za mitaa, kupitia vijiji na vitongoji vyake, taarifa zile tutazipata 0.07. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 5 Septemba, kama nilivyokwisha kusema, iwapo kuna mtu ambaye atakuwa hajahesabiwa au jengo au majengo ambayo yatakuwa hayajahesabiwa, mwananchi au mtu huyo anatakiwa kuwasiliana na viongozi wake wa serikali za mitaa au kijiji au kitongoji au kwa kupiga simu ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Anna Makinda. Ndugu wanahabari, kabla sijahitimisha basi napenda kuendelea kuwashukuru tena wananchi wenzangu kwa mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote cha kuhesabu watu na wanachoendelea kukionyesha, kwa sababu bado tunaendelea kukamilisha hiyo asilimia 0.07. Ni washukuru sana, haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru nchi hii kupata mwitikio mkubwa namna hii. Na hii ni kwa ajili yenu nyinyi waandishi wa habari kuendelea kuwa wasikivu ndani ya serikali yenu na kutoa ushirikiano wa kutosha katika jambo hili la kitaifa. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana na asanteni sana, na msituchoke kwa ajili ya kupokea maendeleo yanayoendelea ya sensa hii. Asanteni sana.